Sasa naungana na mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mwamoyo Hamza kutoka Maryland kutuarifu zaidi kinachoendelea. Mwamoyo, kwanza kabisa uanze kwa kutuambia hali ilivyo mpaka hivi sasa.
Naam, Maria, Wamarekani wengi wameamka asubuhi ya leo na mpaka sasa hivi kuelekea mchana wakidhani watakuta matokeo ya kura yao yamejulikana, nani ameshinda urais, lakini mpaka sasa bado haijajulikana kwa uhakika. Joe Biden ambaye ni mdemokrat mpinzani ana kura za wajumbe 224 na Rais Donald Trump ana kura za wajumbe 213. Kwa hiyo bado hakuna kati yao ambaye amefikia zile kura 270 ambazo ndio kiwango ambacho unaweza kusema mshindi anapatikana. Na hii imetokeaje? Hii imetokea kwa sababu kila mmoja ameshinda katika majimbo yake yale ambayo alitazamiwa kushinda. Ni kuna majimbo moja au mawili tu ambayo yamegeuka mpaka sasa, Maria.
Sasa tupeleke katika ramani inayoonyesha majimbo ya uchaguzi unavyokwenda.
Naam, mpaka sasa hivi kama nilivyosema, kila mmoja ameshinda kwenye majimbo ambayo alitazamiwa kwamba atashinda. Kwa mfano tuanze na Joe Biden. Joe Biden ameshinda kwenye majimbo hasa ya mashariki na magharibi mwa nchi, lakini katika majimbo ya mashariki ambayo yana kura nyingi ni kama vile Massachusetts ambazo zina kura za wajumbe 11. Kuna New York ambayo hii ina kura nyingi sana za wajumbe ni 29, New Jersey 14. Na hayo ni maeneo ya Joe Biden, ni karibu na nyumbani kwao, yeye anatokea Delaware. Alafu kuna Maryland ambayo ina kura za wajumbe 10. Kuna Virginia ambayo ina kura za wajumbe 13. Ukienda magharibi ya nchi unakutana na jimbo la California ambalo miaka yote huwa linakwenda Democrat na hilo lina wajumbe wengi sana ni 55. Alafu kuna majimbo mengine kama vile Oregon. Na ukija kwa upande wa Rais Donald Trump, yeye na Republican kawaida wanashikilia kati kati ya nchi, na katika majimbo ambayo yamempa kura nyingi sana ni Texas ambayo ina kura za wajumbe 38, kuna Tennessee na wajumbe 11, Alabama wajumbe 9, Indiana wajumbe 11. Kwa hiyo kila mtu amefanya vile anavyotakiwa afanye, lakini sasa kilichobaki na kinachogombaniwa, kinachoangaliwa sana hapa na kura zinavyohesabiwa zinaonekana ziko karibu karibu sana ni katika majimbo kama Wisconsin, Michigan, Pennsylvania na Arizona vile vile na Nevada vile vile na huko kote kura inaonekana zinaelekea kwa nani, lakini si vya kutosha kusema ni mshindi.
Sawa sawa. Sawa sawa Mwamoyo, nakushukuru sana. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea tena kwako kupata taarifa nyingine zaidi. Kwanza tuangalie mengine ambayo yanaendelea.